Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu,
ndio
ndio wakati.
Siku ya Jumapili hapa patakuwa hapatoshi, sema inshallah. Sababu tuna dua kubwa hapa tena iliyoandamanishwa na vichinjo saba. Allahu akbar, Allahu akbar. Siri ya saba saba ina siri nyingi, hasa katika masala ya dua ina siri nyingi. Maana ukihesabu wingi wa mbingu au idadi ya mbingu zipo ngapi jamani? Zipo ngapi? Saba. Mbingu zipo saba. Idadi ya ardhi zipo ngapi? Saba. Idadi ya bahari zipo ngapi? Saba. La ilaha illallah. Idadi ya mabara yapo mangapi? Saba. Angalia maajabu yake Mwenyezi Mungu. Wanaokwenda hija na kukamilika kwa hija zao, basi ibada zao hutekeleza mara saba saba. Sema la ilaha illallah. Ataenda Swafa na Marwa mara ngapi? Saba. Atenda Jamarati kumpiga shetani mara ngapi? Saba. Atazunguka Alkaba ile mara ngapi? Saba. Akitoka kule kurudi huku, basi nasema huyo ni katika wale ambao akikuombewa dua zake Mwenyezi Mungu anakubali, anasamehewa madhambi yote. Sasa Jumapili kuna dua ya vichinjo saba, sema inshallah. Watu wameshindwa kuelewa kwamba walipo sipo wanapotakiwa kuwepo. Wameshindwa kufahamu kwamba walipo sipo wanapotakiwa kuwepo. Nataka nikupe siri moja ambayo Allahu subhanahu wa subhana ametuelezea ndani ya Qur'an, na kila mmoja kwa dua hii ya vichinjo saba imweke pale anapostahiki kukaa. Semeni inshallah. Seme inshallah. Na watu huenda walikuwa wameandaliwa hapa, wameandikiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yao, wawe wabunge, wawe maraisi, wawe mawaziri, wawe ni wafanyakazi tena wakubwa, wawe wenye hadhi katika maisha yao, lakini kumbe hivi sasa walipo sipo wanapotakiwa kuwepo. Dua vichinjo saba itaenda kukuweka sehemu ambayo unayostahiki. Sema inshallah. Sikilize Allahu subhana wa subhana ndani ya Qur'an, moja kati ya maneno yake anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walakad fatanna Sulaimana wa alkaina ala kursiyihi jasada. Tulimpa mtihani mtume wa Mungu Nabiullahi Suleiman ibni Daudi alayhi salatu wasalam. Mtihani gani? Anasema katika kiti chake cha kifalme, badala ya kukaa Nabiullahi Suleiman akakaa shetani wa kijini. Sema la ilaha illallah. Sio maneno yangu mimi hayo, ni maneno yake la ilaha ila Allah. Anasema walakad fatanna Suleimana wa alkaina ala kursiyihi jasada. Tulimpa mtihani mtume wa Mungu Nabiullahi Suleiman kwenye kiti chake cha kifalme, badala ya kukaa mtume wa Mungu Suleiman akakaa shetani wa kijini. Tazama katika tafsiri ya wanawachuoni wote walofasiri aya hii katika sura ya 38 aya yake ya 33, wanawachuoni wote walipomtaja huyu shetani wakasema jina lake anaitwa Sakhuru. Ilikuwaje? Nabiullahi Suleiman alipoelekea katika mmoja kati ya wake zake, alipofika kwa mkewe huyo, wakati anaenda uani akavua pete yake. Kisa hichi ni maarufu eh? Akavua pete yake akamkabidhi mkewe. Wakati ameingia uani, shetani yule akajigeuza na kuwa mfano wa Suleimani.
Akawa kama Suleiman. Akaenda kwa mkewe Nabiullahi Suleiman. Baada ya kufika kwa mke wa Nabiullahi Suleiman, yeye mkewe akamuona yule ndo Suleiman, na ile pete yake akampa yule shetani wa kijini. Baada ya kuchukua ile pete yake, yeye akaenda akaitupa majini. Mwenyezi Mungu akajalia samaki akawa ni mwenye kuimeza. Sema la ilaha illallah. Angalia kimbembe kilivyokuwa. Mtihani huu aliokumbana nao mtume wa Mungu Nabiullahi Suleiman, wanawazuoni wanatuambia inategemea au ilifikia takriban siku 40. Siku 40 shetani amekaa katika kiti cha mtume wa Mungu Suleiman. Nini kilichotokea? Baada ya pete yake kwenda kutupwa majini, yule shetani na kujigeuza kama Suleiman, anaingia katika kiti cha Nabiullahi Suleiman, anakaa, anatoa hukumu, anatawala, anafanya maamuzi anayoyataka yeye badala ya mtume wa Mungu Nabiullahi Suleiman. Mtume wa Mungu Suleiman anatoka uwani, anaenda kwa mkewe, amevaa mavazi yake, anamuomba pete, alafu mkewe anamwambia we sio Suleimani, Suleimani namjua mimi, amekwisha kuja na amekwisha kuja kuchukua pete, wewe sio Suleimani. Nikuulize wewe unayenisikiliza, umeishi na mumeo kwa muda mrefu, mnajuana vizuri, mnafahamiana vizuri, mmekaririana vizuri, lakini kwa kuchukuliwa baadhi ya vitu vyako, mumeo anakuambia wewe sio wewe, au unamwambia yule sio mumewe. Unafikiri kuna uchawi kiasi gani amefanyiwa? Kiza kiasi gani alichowekewa? Mke wa Mungu Nabiullah, mke wa Nabiullah Suleimani, mke wa mtume wa Mungu, anamwambia mtume wa Mungu kwamba sio yeye. Unafikiri kuna kiza gani alichowekewa katika mwili wake? Sasa huyo ni mtume wa Mungu. Vipi wewe kutokamana na wanga na wachawi ambao huenda wamechukua sura zako, huenda wamechukua vitu vyako na kujaza kiza katika maisha yako kiasi ambacho kila unalolifanya lifanyikiwi katika maisha yako. Mtume wa Mungu Nabiullahi Suleiman anakataliwa na mkewe, sio mmoja. Hata alipotoka kwa mke wake huyo akaenda kwa mkewe mwingine, bado pia alikataliwa na wake zake wote kwamba sio Suleiman, kwa kiza ambacho amewekewa baada tu ya kuchukuliwa pete yake. Sisi wanga na wachawi tunaishi nao, tunakaa nao, nabadilishana mawazo. Vitu vyetu vingi wamekwisha chukua katika maisha yetu. Uongo kweli? Nafikiri wametujaza kiza kiasi gani? Ulipo sipo unapotakiwa kuwepo. Mtume wa Mungu Suleimani anatolewa nje ya ikulu yake, badala ya kukaa katika kiti cha kifalme anakaa shetani wa kijini, anafukuzwa mpaka nje ya ikulu. Na hilo halitoshi, Mtume Suleimani anaenda kuomba kazi. Unajua katika matajiri waliotokea duniani hakuna atakayemfikia Mtume Suleimani kwa utajiri aliokuwa nao. Maana alikuwa akipanda katika bisati la kifalme, basi unaambiwa binadamu wanakaa kuliani kwake, majini wanakaa kushotoni kwake, mashetani wanafungwa nyuma yake huko, alafu ndege wanamwekea kimvuli, wanampepea asiumie kutokamana na adhabu kali ya joto. Lakini siku hiyo anatoka nje ya ikulu, hakuna binadamu yoyote aliyekuwa ni mfuasi wake akatembea naye pamoja eti kumwekea ulinzi mtume wa Mungu Suleimani. Hakuwa jini yoyote ambaye ni katika majeshi yake aliyekuwa naye pamoja eti akimwekea ulinzi Suleimani. Hakuna ndege yoyote aliyekuwa juu yake eti akimwekea kimvuli mtume wa Mungu Suleimani. Unafikiri ni kiza kiasi gani alipowekwa sipo alipotakiwa kukaa. Anaenda kuomba kazi, anajitambulisha kwa watu kwamba yeye ndiye Suleimani. Watu wanamwambia wewe sio Suleimani, na wakampiga kwa kusema anajisingizia yeye ni mmoja kati ya mitume wa Mungu, hali sio mtume wa nani? Unafikiri ni kiza kiasi gani?
Takbir.
Mtihani mkubwa akapewa mtume wa Mungu Nabiullahi Suleiman. Watu wanamkataa sio Suleiman, watu wanamkataa sio mtume wa Mungu, na watu wakamkamata wakampiga mtume wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchukuliwa pete yake. Pete ile imeondosha ile nuru ya Nabiullahi Suleiman, na watu wakamuona si shetani yupo kwenye ikulu ya Suleimani anayehukumu.
Siku 40. Angalia kimbembe kilichokuwepo. Baadhi ya watu wakamhurumia, wakasema wewe sio Suleiman na usijitangaze tena kama wewe ndo Suleiman, basi njoo ufanye kazi nasi pamoja. Wakamchukua wakapanda katika boti, naeleweka vizuri eh? Wakaenda kuvua samaki. Maajabu yaliyokuwepo, wavuvi wote waliokwenda kuvua wakitega nyavu zao, mambo yao, ndoano zao, samaki wao wanapata wengi sana. Suleimani akipata samaki ni wawili, watatu, watano. Wale wanabeba samaki wengi, Suleimani anapata wachache, kwa kiza alichowekewa na shetani. Na kuna watu pia katika biashara zao wanavyojihangaisha kuzifanya biashara zao, bado hakuna maendeleo katika biashara hizo. Kwa nini? Kwa sababu ya visa ambavyo wamewekewa katika maisha yao. Walipo sipo anapotakiwa kuwepo. Nasema dua kubwa hii itaenda kuyarejesha na kuturejesha katika nafasi zetu. Semeni inshallah. Seme inshallah. Haitoshi, Mtume wa Mungu Nabiullahi Suleimani kila atakapokwenda kuvua siku 40 unaambiwa anafanya kazi ya uvuvi. Wenzake wanapata wengi, yeye kuuza samaki hawauzi, bado wengine wanaharibika, hakuna maendeleo yote anayoyapata. Anageuza samaki kama ndio kitoweo chake. Siku hiyo watu wameenda kuvua, ndio inasemekana ni siku ya 40, wameenda kuvua yule samaki, wamerudi na wengi, lakini Suleimani kapata samaki huyu. Akasema simuuzi huyu, huyu nitamfanya kama ndio cha kuondolea njaa yangu. Akaenda akaanza kumtengeneza samaki wake siku 40. Mtume wa Mungu huyo, mtume ambaye analetewa wahai, mtume ambaye anatakiwa kuongoza watu kwa amri na sheria na hukumu za Mungu, lakini bado kiza kimetawala mbele yake, hakuna maendeleo ya aina yote katika maisha yake. Alipokuwepo sipo anapotakiwa kuwepo. Sikwambii mimi na wewe sio mitume wa Mungu, hata dini yenyewe hatutaki kuisoma. Unafikiri wanga na wachawi watatuwekea visa kiasi gani? Mashetani wa kijini tunawatukana huko mitaani bila kujua, tunakumbana nao huko mitaani bila kujua. Unafikiri wakiingia katika miili yetu tutawekewa kiza kiasi gani? Nabii Suleimani anamtengeneza samaki yule aliyempata baada ya kumvua, anasema huyu ndo kitoweo changu. Ndo bahati nzuri anakutana na pete yake ndani ya yule samaki. Kasota, kapigika, kaangaika, watu hawamjui kama ndiyo mtumwa wa Mungu Suleimani. Anachukuliwa pete, anaiosha vizuri, anaivaa. Ndo watu wanamjua huyu ndo nani. Anarejea katika nafasi yake. Ulipo wewe sipo unapotakiwa kuwepo. Wenda wewe katika maisha yako alilokuandikia Mwenyezi Mungu, wewe na cheo kikubwa wewe. Wenda wewe katika maisha yako wewe na maisha mazuri wewe. Wenda wewe katika maisha yako ufanikiwe, lakini nuksi, mikosi, vifungo, mabalaa, shari, mashetani wametuandama katika maisha yetu, wametuweka sehemu ambazo hatupaswi kuwepo. Semeni inshallah. Sasa kuna dua kubwa ya vichinjo 7 tena kumwambia Mwenyezi Mungu aturudishe katika nafasi zetu. Sema inshallah. Kama katika maandishi yake Allah ametuandikia tuwe matajiri, inshallah watu watapata utajiri. Kama katika maandishi yake Allah ametuandikia tupate kazi, inshallah watu watapata kazi. Kama katika maandishi yake Allah ametuandikia tupate ndoa, inshallah watu watapata ndoa. Kama katika maandishi yake Allah ametuandikia tupate watoto, inshallah watu watapata watoto. Kama katika maandishi yake Allah Mwenyezi Mungu ametufanya sisi tuwe vipaumbele katika watu, tupate ubunge, uwaziri, uongozi, inshallah Mwenyezi Mungu ataturejesha katika nafasi zetu. Kwa sababu ya dua ya vichinjo 7 ataenda kuambiwa Mwenyezi Mungu maneno mazito. Sema inshallah. Moja kati ya maneno hayo ni addu'a nabiyina Suleiman alayhi masalatu wassalam. Ni dua ambayo alisoma Nabiullahi Suleiman alayhi masalatu wassalam, ikawa ni moja kati ya sababu ya kurejea katika uongozi wake. Na sio hivyo tu, waliotufunga katika maisha yetu, waliotufanya tusifanikiwe katika maisha yetu, Waliotufanya tusiendelee katika maisha yetu, waliotufanya tupigike katika maisha yetu, wataenda kuadhibiwa kama shetani alivyoadhibiwa na mtume wa Mungu Suleiman. Semeni inshallah. Maana alikamatwa, akaadhibiwa, akafungwa. Nasi tutamwambia Mwenyezi Mungu awafunge maadui zetu, awafunge wabaya wetu, awafunge wanga na wachawi, awafunge wale ambao wanakusudia tupate mabaya katika maisha yetu, kama shetani aliyemuondoa Suleimani katika kiti chake, lakini baadaye akawa ni mwenye kufungwa na kupigika katika maisha yake. Ni wewe tu kutumia fursa na nafasi mapema, kuichukua kadi mapema, ili uhesabike ni kati ya hao ambao watakaoingia katika orodha hiyo. Ndio wenyewe mmeambiwa kwa sadaka ndogo, shilingi ngapi jamani? Yaani ndio kubwa kama hii shilingi 10,000 Sheikh. Tufanyeni 20,000 au mnasemaje? Sasa dua kubwa kama hizo kweli? Inshallah kwa ndo Sheikh amua kutoa sadaka itakuwa hivyo hivyo, semeni inshallah. Kila mmoja ajitahidi, kama hajapata kadi yake, nenda pale ujipatie kadi yako, nenda pale utimize masharti na malengo ya dua kubwa, vichinjo 7. Wataambiwa Mwenyezi Mungu maneno mazito sana siku hiyo ya Jumapili. Ni siku ya Jumapili hii eh? Ni siku ya Jumapili hii eh? Katikati ya mwezi, si ndio eh? Mwanzo wa mwezi eh? Mwezi wa 9. Takuwa ni siku hizo za Bwana Mtume Muhammad. Maana utakuwa ni mwezi mwingine pia. Mfungo 6. Mtume kazaliwa. Seme la ilaha illa Allah. Mtume kafanya nini? Nuru ilifanya nini? Iliangaza kwa baraka za Bwana Mtume. Labda wewe usiamini, lakini watu watashuhudia makubwa na nuru itakuwa ni yenye kuwaangazia. Bwana Mtume anazaliwa, unaambiwa watu wanapigika washirikina na ushirikina wao. Mtume anazaliwa hapo, wao wanajifanya watawala, wakawa ni wenye kuangamizwa. Mfalme Abraha akawa ni mwenye kuangamiza. Mwenyezi Mungu alileta jeshi siku hiyo. Mtume anazaliwa, Allah analiteremsha jeshi, linachukua mawe motoni. Sifa ya moto ni kuunguza. Ndege wakawa hawaungui. Wale watu wakadondoshewa yale mawe kwa majina yao, wakawa ni wenye kuangamia. Angalia binadamu na ndege, nani anapaswa aungue zaidi? Ndege. Lakini ndege hakuungua, anachukua mawe motoni, anakuja anadondoshea wanadamu wanaotaka kuvunja Al-Kaaba. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawavunja vunja maadui zetu. Ndo nasema andikisha kadi mapema, ujipatie kadi yako mapema inshallah. Seme inshallah. Seme inshallah. Fanya jitihada za maksudi, uende pale ukaandikishwe. Mimi nimepitia tu kwa uchache, lakini inshallah siku ya Jumapili hapa patakuwa hapa. Seme inshallah.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.